Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga mastori mengi sana ya kiburudani. By the way, mimi naitwa Mando Public Escobar, nyuma ya kamera Samir, tuko kwa ajili ya kukusongeshea mastori yote ya kiburudani. Katika story ambayo nataka kuanza nayo kwenye Recap na Mando ya leo bwana, jana nimeona Harmonize ameweza kushare clip akiwa anacheza, anaimba na Ibraah, amekaa pale anaimba, anaeleza nini ukikuta nimelewa, jue ni tetesi tu na vitu kama hivyo, na akasema kwamba ni wamerekodi jana akiwa na Ibraah na muda wote naachiwa. Sasa mimi nikawa nasoma comment za wadau wengi sana wakiwa wanamlaumu Harmonize na management yake, ni kwamba yani kwa nini Ibraah kila siku anafanya collab na nani? Na Harmonize. Watu wakawa wanadai kwamba ifike wakati Ibraah afanye collab na wasanii wengine ambao wanafanya muziki nao. Watu sasa wanaanza kuchoka ile combination yao. Ingawa mimi naonaga combination nzuri sana, lakini pia kwenye muziki hii ni biashara. Hii ni biashara. Ibraah amekaa muda mrefu sana hajatoka, hajatoa ngoma. Kwa hiyo huenda Harmonize kama boss wake ameona kwamba nikifanya naye kazi, nikifanya naye collab, inawezekana ngoma ikarudi vingine zaidi. Ingawa pia Ibraah na wasanii wengine amefanya collab. Sasa sijajua watu walikuwa wanataka collab zipi. Mimi ninachoamini Ibraah na Harmonize huwaga wana combination kali sana ambayo kwenye muziki huwaga inafanya vizuri sana. Ukimkuta Harmonize, ukamkuta Ibraah, huwaga wana chemistry moja kali sana ambayo inatoa ngoma nzuri kabisa na watu wanazipenda. Sasa ingawa mashabiki wao wanacholalamika ni kwamba kwa nini iwe kila siku Harmonize anafanya collab na Ibraah na vitu kama hivyo, which is kibiashara imekaa vizuri kwa sababu Harmonize yuko vizuri kwenye biashara na Ibraah ni msanii ambaye mzuri. Ingawa alikuwa ni msanii anafanya vizuri sana miaka kadhaa nyuma, lakini sasa hivi amebaki kama msanii mzuri. Yaani Ibraah ni msanii mzuri ila sio msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo huenda ni njia pekee yake ya kumrudisha msanii wake kwenye map ili aweze kurudi kwenye ile piki ambayo Ibraah anayo, kwa sababu watu wengi wanaujua uwezo wa Ibraah ni mkubwa sana, lakini pia uwezo wa Harmonize ni mkubwa sana. Kwa hiyo inapotokea chemistry ya Ibraah na Harmonize, collab huwaga ni kali sana. So jana tumeonyeshwa kionjo na Harmonize ya ngoma na Ibraah, na amesema muda wowote linatoka hilo dude na vitu kama hivyo, na imerekodiwa jana. Kwa hiyo jana ndio imerekodiwa ile ngoma na muda wote tunaweza tukaona collab ya Ibraah na Harmonize imetoka, ingawa mashabiki wao wanataka kumwambia Harmonize kwamba isiwe kila siku ni wewe na Ibraah, kwa sababu Ibraah nahisi ana collab nyingi zaidi na wasanii ambao walikuwa Konde Gang. Yaani wasanii wa pale kwenye ile crew ya Konde Gang ndio Ibraah ana collab nyingi zaidi kuliko wasanii wengine ambao ni wametoka nje ya Konde Gang. Sasa inabidi sasa watu wafike hatua waone collab ya Ibraah na wasanii wengine ambao wako hawapo under Konde Gang, kwa sababu Ibraah ukimwona anatoa ngoma yake mwenyewe, aidha amemshirikisha Harmonize, aidha amemshirikisha msanii ambaye yuko Konde Gang. So watu wanataka kuona uwezo wa Ibraah akishirikiana na wasanii wengine wa nje ya lebo ya Konde Gang. Hiyo ndio kitu ambacho nimekiona kwa mashabiki walikuwa wanalalamika sana kuhusiana. Ingawa Ibraah pia kakaa muda mrefu sana, sijajua uongozi wa Harmonize wenyewe una mipango gani kuhusiana na msanii wao Ibraah, kwa sababu Ibraah kwenye kutoa ngoma, mara ya mwisho kutoa ngoma ilikuwa ni miezi mitano iliyopita nyuma. Miezi mitano kwa msanii kama Ibraah ambao sasa hivi tunaangalia biashara ya muziki inaendaje, ni muda mrefu sana kwa msanii kama Ibraah kukaa muda wote huo bila kutoa ngoma. Kwa hiyo kuna haja ya management ya Konde Gang kuweza kuangalia ni namna gani wataweza kumrudisha tena Ibraah kwenye piki yake. Ingawa huenda hii collab na Harmonize ikamrudisha, lakini watu mashabiki wanacholalamika, kwa nini kila siku Harmonize? Kwa nini kila siku Harmonize? Kwa nini collab nyingi ni Ibraah na Harmonize? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wana claim. Nimeona mitandaoni sana. Ingawa ni kweli Ibraah na collab nyingi zaidi na Harmonize kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo watu wanataka kumuona Ibraah akifanya collab na wasanii wengine. Msanii gani ambaye Ibraah amefanya naye kazi hayupo Konde Gang? Ni msanii gani? Wote ambao wamefanya nao kazi walikuwa kwenye cycle ile ya Konde Gang, kina Kichila, kina Angela, akina Chidi, akina Country I think. Sasa wale wote walikuwa kwa hiyo tunataka kumuona Ibraah akifanya kazi na wasanii wengine. Sio kila siku bosi wake. Ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanalalamika. Yaani kuhusiana na story ya Harmonize na Ibraah, ambao tunasubiri collab yao itoke.